Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi, aliyetuwezesha sisi kuwa hai mpaka sasa hivi. Naendelea kujibu maswali yenu. Somo langu jipya bado sijakuwa nalo, isipokuwa najibu yale maswali ambayo mmekuwa mmeniuliza kwa wingi na ninayachukua yote kwa wingi ili tuweze kuelewa. Swali hilo linaulizwa kwamba mjusi kafiri, je, ni rada ya wachawi au ni darubini ya wachawi au ndio kiashiria cha wachawi? Na huyu mjusi kafiri ni mjusi mbaya, na ndio sababu unasikia jina lake hata ameitwa mjusi kafiri. Kwanza ukimuona hata katika nyumba yako, ukimuona unapata thawabu. Huyu mjusi kafiri unayemuona mjusi kafiri ni adui, adui Allah, adui mbaya. Na mjusi huyo huyo akitelemka miongoni mwa nyumba yako, ukiwaona wako nyumbani kwako, basi vyombo vyako vya maji vyote funika, vyakula vyako funika, kwa sababu yule akishuka ana sumu mbaya sana. Akiingia kunywa maji miongoni mwa vyombo vyako pale, na wewe ukija kunywa unakufa. Tena unakufa kwa kuadhirika kweli kweli, kwa sababu unaanza kuoza ngozi. Ngozi ikishaoza basi wewe unakufa, na ukifa ni mtihani. Sasa hawa ukiona anachezesha kichwa hivi, ina maana anamwashiria mchawi ambaye anayetaka kuja kwa ishara zao, na ndio maana wanaita darubini. Anakuja anamwashiria kwamba njoo, tayari yumo, tayari yumo, tayari yumo. Halafu yeye ukimbia mara moja, anatafuta penyo, kiupenyo hivi, anapenya, anaingia ndani, basi milango yote ataifungua. Huyu ndio mjusi kafiri. Ulikuwa hujui historia yake, ukikaona kanapita tu juu na kadharau, unaona kwamba haka ka kazi gani, lakini mpaka watu waje wakujue huko huko ni mtihani. Kama mtakumbuka hata kisa kile cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ameingia kwenye pango akaja buibui, akaja akaweka pale, akapita na nyuzi zake zile za hariri kazifunika pale. Walivyokuja hawa makafiri kutaka kuja kumuua, akawa anaongoza na ile mjusi wakipiga faraki wanashirikiana, yule mjusi anaonyesha ameingia humu, ameingia humu, ameingia humu, anaonyesha ile ishara. Wakasema mbona huyu anatuambia kwamba kaingia humu anatuonyesha hiyo. Wakaanza kusema jamani, tusiwe kama hatuna akili, sisi tuna akili. Hivi kama mtu anakuja hii na miguu hii mnaiona inasemekana kwamba ameishia humu, na huyu anathibitisha ameingia humu, itakuwaje huyu? Je, buibui amekuja ametanda hapa saa ngapi na akataga yai? Hapana, hii si kweli hii si kweli. Mwenyezi Mungu tu alinusuru, lakini yule ni mshenzi sana huyu mjusi kafiri. Kwa hiyo mjusi kafiri hatakiwi kwa udi, kwa uvumba wala kwa dawa. Ukienda kwa mtaalamu yoyote akakwambia kwamba tumchukue mjusi kafiri tumponde ponde dawa yake sijui unywe, wewe utakufa vibaya. Wewe utakuwa ni mtu yani utakuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli. Hiyo tena itakuwa amekupa sumu ambayo ni maisha yako yote, utakuwa na balaa balaa, mikosi, maradhi ya ajabu ajabu na nini. Watu wanaitumia katika uchawi, na ndio maana sitaki kuifafanua upande huo, katika upande wa ubaya, kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwenye majumba yetu, msije mkavifanya mkaanza kuvitumia katika namna nyingine mbaya, kwa sababu ile ni zaidi ya uchawi. Afadhali mchawi mtu atakuvizia, atakuchukua nyayo, atakuchukua kipande cha nguo, atakuchukua nini, lakini ile subutu yake tu ukawekewa hata kwenye pipi, oh baba, kazi kwako. Hadha, asalamu alaikum. Tuendelee kufuatana katika vipande vingine ili tuweze kumaliza, tuweze kwenda sawa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.